Mimi naitwa Philip Nyiti na hii ni Clouds Digital. Watu wanazidi kuingia kwa sababu wamekuja basi kuona namna gani ama kitu gani ambacho kinafanyika katika banda hili la Young Africans katika eneo la Sabasaba. Simba wao hawana banda katika maonyesho ya Sabasaba, lakini Young Africans wameonekana wana banda, na kwa ajili hiyo basi wanapata mashabiki, lakini pia wanauza jezi na mambo mbalimbali. Idea ya kuweka banda hii imetokea wapi na nini ambacho kimewafanya nyinyi muweke banda hili katika eneo la Sabasaba?
Idea kubwa imetokana na mawazo kwamba mpira ni biashara na haya ni maonyesho ya kimataifa ya biashara. Kwa hiyo wakati tunajadiliana pale ofisini kwamba tunawezaje kuwafikia wadau wetu, tunawezaje kuweka kujitangaza, lakini tunawezaje kutangaza avenue mbalimbali ambazo zipo Yanga ambazo wengine hawazifahamu, kwa sababu wengine wanajua Yanga ni ile tu timu ya kina David Moringa, kina Mapinduzi Balama, ndo wanajua hivyo, lakini tukasema ili sasa tuweze kutangaza zaidi na watu wajue tunafanyaje, na hasa katika hii aspect ya kibiashara. Tukasema maonyesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba yapo pale, tushiriki, kwa maana kwamba tuwape nafasi wadhamini wetu wa display bidhaa zao, wauze, watu waje kununua jezi, wanunue magodoro, wanunue mitungi ya gesi kutoka kwa wadhamini wetu, lakini pia tutangaze hizi fursa zingine ambazo zipo ambazo watu hawazioni. Tuna timu za vijana, tuna construction areas sehemu mbili, Jangwani na Kigamboni, lakini pia tuna sehemu nyingine ambazo pia wadhamini wengine wanaweza wakawekeza mbali na kuwekeza kwenye timu ya mpira ambayo inaonekana. Lakini ukawa mdau wa Yanga, umewekeza Yanga na ni mdhamini wa Yanga, kama ilivyo timu zingine za Ulaya, unakuta juu amevaa jezi ya mdhamini mwingine, lakini pia wana wadhamini wengine ambao wanaweza wakawawezesha. Mdhamini wa kiwanja cha mazoezi au mdhamini wa kiti za mazoezi za vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuja hapa kutangaza avenue mbalimbali ambazo watu wanaweza wakazi explore, wakaja kuwekeza na Yanga, wakaja kunufaika na ukubwa wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hapa ndo tulipokuwa na mawazo hayo kama vijana, uongozi uliopo sasa hivi, uongozi mpya na mawazo mapya, tukasema tushiriki Sabasaba. Na ushiriki wetu hapa pamoja na yale mafanikio ya kushikika, kwa maana tumeshikika, tumepata nini na nini, lakini kuna yale ambayo hayashikiki ya kuwafikia tu wadau wetu moja kwa moja, wanachama na mashabiki, lakini pia hawa wafanyabiashara wengine ambako sisi tumekuwa tunazunguka kuwatembelea, kuambia kwamba Yanga tuko hapa, mnaweza kuja kuwekeza na Yanga kwa manufaa 1 2 3 4, na wao kuwafikia tu ni jambo moja kubwa sana, na tunajenga contact nao ili sasa baada ya hapa tuone tunaweza kuanzia wapi na wapi na nani amekuonyesha interest ya kuja kukaa na sisi na anataka eneo gani kuwekeza. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa.
Mbele yenu kuna mchezo kati ya yenu nyinyi dhidi ya Simba ambao utachezwa siku ya Jumapili, nusu fainali. Kuelekea mchezo huo, ili banda linawapa kitu gani kuelekea mchezo huo? Kwa sababu tunaona mashabiki wanakuja hapa, wananunua jezi, wanafanya mambo mbalimbali. Je, kuelekea mchezo huo banda hili linawanufaisha vipi kuelekea siku ya Jumapili?
Kwanza hatukuwa tuna mawazo kwamba kutakuwa na mchezo wa Yanga na Simba Jumapili. Sisi tulikuwa tunajua wanatolewa na Azam, lakini bahati mbaya wamewaachia Azam, wamewaachia Simba ili waje walipe kisasi, ingawa hawatakilipa na hawatasubutu kukilipa. Kwa sisi hatukuwa na mawazo, na huwa mechi ya Simba na Yanga sisi hatuiwekei kwamba ni mechi sijui ya namna gani namna gani. Ndio maana sisi tunaendelea na mambo yetu wakati maandalizi mengine yanaendelea ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hapa mashabiki wanavyokuja tunawahamasisha tu kwamba Jumapili waje kwa wingi uwanjani washuhudie tunavyokwenda kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tunaamini mashabiki wengi tarehe 12 watakuwa wamevaa jezi zao, kwa sababu jezi zimepatikana kwa urahisi zaidi hapa, na ukiangalia tumeuza karibu pisi 8,000 kwa siku mbili ambazo tumekuwa hapa kwenye banda. Siku mbili ambazo tumeanza kufanya biashara ya jezi hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni biashara kubwa sana, na tunaamini wote hao walionunua jezi watakuja wamezivaa siku hiyo. Kwa hiyo uwanja ule utakuwa ni green and yellow, hatutarajii kuona rangi nyekundu pale uwanjani, kwa sababu kwanza ni wanyonge, wanajisikia vibaya, kwa hiyo wanaogopa kuja kupata aibu tena.
Idea hii imekuwa ni idea nzuri sana kwa sababu inawakutanisha mashabiki pamoja na nyinyi maafisa habari na watu tofauti tofauti. Unawaambia nini wapinzani wako ama watani wako wa jadi Simba kuelekea mchezo huu? Lakini pia idea hii mlioifanya ilikuwaje na wao kwa nini wameshindwa kuifanya? Wewe unadhani una kitu gani cha kuambia?
Naambia kwamba unajua Yanga amekuwa mwanzisha mwendo kwa muda wote. Tumeanzisha sisi 1935 na wao wakaja 1936. Kwa hiyo kuiga jambo jema si kitu kibaya. Na sio kwamba tunasema waige, lakini tunaweza tukasema kwamba mpira ni biashara. Kwa hiyo na wao kama wana avenue nyingine nzuri kama jengo lao la pale ambapo inapita barabara ya mwendo kasi, kama wanaweza ni sehemu ya uwekezaji, wanaweza kulitangaza, basi na wao wanaweza wakashiriki kwenye maonyesho kama haya, wakatangaza kama wana bidhaa mbalimbali za uwekezaji, wakatangaza, wakashiriki maonyesho. Ni jambo jema. Na sisi tunawaambia kwamba mpira wa sasa hivi ni biashara, na biashara hii haihitaji maneno maneno, inahitaji vitu ambavyo viko planned, vitu ambavyo viko focused. Tunaamini kwamba na wao wana plan nzuri na wako focused katika biashara ya mpira. Basi next time au kama wana sisi tutakuwepo nane nane, kwa hiyo sisi tunaweza tukawa nane nane ya Morogoro, wao wakaenda Simiyu, sio mbaya, kwa sababu tunawafikia wadau wetu moja kwa moja. Na sisi Simba na Yanga au sisi Yanga na Simba ndo klabu kubwa na zenye mashabiki wengi nchi hii. Kwa hiyo tunapokwenda huko tunawafikia wale moja kwa moja, tunawajengea kwanza kujiamini, lakini pia tunawajengea hatua nyingine ya kutoka kule waliko, kutoka kuwa mashabiki kuja kuwa wanachama, lakini pia kutoka kuwa wanachama kuja kuwa wawekezaji. Sisi kwa mfumo wetu klabu ya Yanga tumejiwekea kwamba timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Kwa hiyo sijui wao mfumo wao ukoje, lakini sisi tunaamini tunakwenda katika njia sahihi na wao wanaweza wakatuiga ili wapate wale mashabiki kwenye zile wanasema wana kadi za mashabiki. Basi wanaweza wakatuiga sisi wakafika mbali zaidi, wakapata mashabiki wengi kama tulivyo sisi.
Mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba utakwenda kufanyika Jumapili. Kulikuwa na mambo mengi sana kuhusiana na Morrison dhidi ya Yanga, kuhusu mikataba, kuhusu mambo mbalimbali. Morrison anaonekana amerudi mazoezini. Je, hii ni kwa sababu ya mechi ya Simba?
Hapana, Morrison, kwanza Morrison ni mfanyakazi wa Yanga. Vibali vyake vyote vya kuishi hapa Tanzania Yanga ndo anavimiliki. Yaani kuja kwake hapa, tukisema Yanga tunafanya hivi leo anafukuzwa kwa sababu hana cha kunani. Kwa hiyo Morrison ni mfanyakazi wa Yanga. Aliondolewa kwenye kikosi kwa sababu alimisbehave. Ni kama wewe ukiwajibishwa na ofisini kwako ukapangiwa section nyingine sio ya kutangaza, kuonekana kwenye TV ukaambiwa kaa tu kwenye dawati wewe unaandika andika habari kule unawapa wenzio watangaze. It's fine. Sio kwamba usiende kazini kwa sababu umeishwa section. Kwa hiyo aliondolewa kwenye vikosi vilivyokuwa vinacheza kwa sababu alimisbehave. Lakini wajibu wake kuja mazoezini uko pale pale, hajafukuzwa kwenye timu. Na timu inamlipa mshahara. Kwa anakuja mazoezini anafanya mazoezi na wenzie, lakini kwenye kikosi hapangwi kama ilivyokuwa wachezaji wengine ambao hawapangwi kwa sababu zingine zingine labda za kutokuwa fiti na nini, na yeye hapangwi kwa sababu ya hayo mambo mengine. Simba Yanga ameifunga Simba mechi nyingi sana bila kuwepo Morrison. Morrison amechangia goli moja tu na katika ushindi wa juzi. Kwa hiyo hawezi kuwa yeye ndo muhimu zaidi kuliko matokeo yote mengine yaliyopita, kwamba tumemrudisha eti kwa sababu ya hayo matokeo ya juzi. Hapana. Kama amerudi sasa hivi ni kutokana na uhitaji wa timu kulingana na mazingira. Jana tumecheza na Biashara Mara, wachezaji 6 wa Yanga wameumia. Na kama uliangalia ile mechi ilikuwa ni battle kweli kweli, watu wanarukiana. Kwa hiyo wachezaji 6 wa Yanga wameumia. Katika hawa 6 walioumia unaweza kuona tunakwenda mechi na Kagera, tunahitaji tupate ushindi, tunahitaji nafasi ya pili, lakini tuna mechi tarehe 12 na tuna mechi tarehe 15. Unaona nini tuna recover hapa? Kwa hiyo tumechukua wachezaji wengine walioko Dar es Salaam akiwemo Morrison wakaungana na timu kule Kagera, kwa sababu tunaamini pia hata maandalizi ya mechi ya Yanga na Simba kwa kiwango kikubwa yatafanyika Kagera, ili hawa waweze kuwa na wenzao pale wacheze na mwalimu awe na chaguo bora zaidi kwenye mechi ya Kagera, lakini pia mechi ya Simba.
Sasa kuelekea mchezo huo unawaambia nini mashabiki, lakini pia una neno gani kuelekea mchezo wa tarehe 12?
Niwaambie mashabiki kwamba sisi kama uongozi tunafanya kila tunaoliweza kuhakikisha kwamba tunashinda huo mchezo, na tumekuwa tunasema kwa kiwango kikubwa katika kipindi hiki bila makando kando yoyote yale, Yanga haiwezi kufungwa na Simba. Yaani Simba hawezi kutufunga. Na
Lakini hapo hapo, lakini historia inasema Yanga haijawahi kumfunga Simba mara mbili mfululizo.
historia hiyo umetoa wapi? Tumempiga nje ndani Donald Ngoma pale.
Miaka ya hivi karibuni
Hivi karibuni maana yake nini? Unaposema hivi karibuni unamaanisha nini? Hata Simba hajawahi kumfunga Yanga mara mbili mfululizo. Wapi? Katika miaka hivi karibuni. Sare katufunga, sare katufunga, sare tumemfunga. Tumemfunga sare. Tumemfunga katufunga. Angalia. Lakini sisi tulishampiga Simba nje ndani. Juzi tu hapa. Mbona unataka kufanya miaka mingi? Juzi hapa tuko na kina Ngoma. Ngoma si bado yupo Tanzania? Si bado yupo?
Ngoma kashaachwa.
Si yupo Azam? Juzi tumewapiga hapa, kampa tena. Tumewapiga ndani, tumewapiga nje.
Hii ndio nafasi yenu nafasi yenu ya kama msimu ujao mtacheza Michuano ya kimataifa, endapo mtaweza kumtoa Simba ama mtaweza kubeba ubingwa wa Azam Sports Federation. Mnadhani njia yenu iko wapi? Kuwa nafasi ya pili ama kuchukua ubingwa huko ambako mnaelekea kucheza mchezo wa Jumapili?
Kote kote, malengo yetu kama ambavyo tulikuwa tumeyasema tangu mwanzo. Lengo ni kuchukua FA, kushika nafasi ya pili. Haya yote tunakwenda nayo parallel. Yote yanakwenda sanjari. Tunapambana kuchukua nafasi ya pili, tunapambana kuchukua FA. Yaani hakuna mjadala. Tukikosa michuano ya kimataifa tutakuwa tumeikosa mwaka huu. Angalia rekodi. Tutakuwa tumeikosa mwaka huo unaokuja kuanzia mwezi wa 8. Lakini nakuhakikishia kama tutakosa itakuwa bahati mbaya sana. Kuna watu wamekaa miaka 6 sijui 5 hapa hawapandi ndege. Unaona? Wanakula tu kama mantilie.
Na waseme
Msisahau. Wapo wanajijua. Wanajijua. Walikuwa wamepauka kama nini. Kwa hiyo sisi miaka hiyo 5 haijawahi kutokea na haitatokea katika historia ya nchi hii. Nikwambie Yanga akae miaka 3 bila kushiriki michuano ya kimataifa. Haitatokea. Na kuhakikishia tukikosa sasa hivi kwa figisu hizi zinazofanyika, tukose kwa figisu. Msimu wa kuanzia mwezi wa 8 tunachukua kombe, mwezi wa 10 tunatangaza ubingwa.
Mnachukua kombe?
Nakwambia hivi, tunapoanza mwezi wa 8 mpaka kufika mwezi wa 10 wa 11 tayari bingwa ishaeleweka kwamba ni Yanga.
Asante sana.
Asante na kushukuru.